Madam, take your
Tulia, tulia hapa wewe. Tulia. Ati niwe, hebu maliza.
To be aya.
Wacha, wacha. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Niambie huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ngoja, ngoja.
Niambie huyo ni nani?
Ona ndoa yako.
Unanionyesha?
Umetumwa wewe.
Mama, sasa ni mimi.
Kutumwa, umetumwa.
Mzee, si mimi. Mzee.
Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Utashinda ukiniambia hivyo. Utashinda ukiniambia.
Mzee, please, please. Usijiumize haki. Usijiumize mzee.
I also want to talk to mom and apologize to everybody. To let's say mom say I may split the family, I'm the one. I take the blame.
Unataka tu msamaha tu hivyo.
Ilikuwa nataka unisamehe. And at least like so as mind hata kama yeah, I know I have done wrong things. So as mind like being in my dad's home. Juu ni wewe umetake over, like I don't want anything like
Mi unajua vitu zenye ulikuwa ukiongea mzae akiwa hapa hivi. Hata sijui kama mzae hata amekusamehea na njia gani. Vitu na ile nywele alikuwa anakataa. Amekuona bado ukiwa hivyo.
yeah, na amekasirika. I had to
Si bwana, unaongezea makosa juu ya makosa.
sina dido za kutengeneza, but I promise I'll change from hairstyle, like everything I will change for the family.
Na si mliniambia, si uliniambia.
Sitaki kuona mama yangu mwenye alinizaa akiteseka ati juu ya makosa yangu.
Yes, my people, we are still in here, and the funny ama the best thing is we are still here with Mrs. Babake alimuita Chiwawa. By the way, kwani babako alichukia hii hairstyle yako kitambo?
Yeah. Maisha kuniambia nitoe.
Utoe.
Yeah, natoa siku mbili narudisha.
Saa yenyewe kweli unakubali ulikuwa na kichwa ngumu. Okay. The best thing ni umekubali makosa yako. Now that your brother is down there coming, what do you have for him?
Like nataka tu ile forgiveness and at least ni hata yeye nimweke kwa mwangaza. 'Cause I know it's not easy, like ana blame mom juu yangu.
Unajua ulimchapa hapa last time. Na ukasema ukaconfess ati wewe na sister yako mnamchapanga. Ama ulimaanisha nini?
Huwa tunamharass.
Kwa kumharass. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mpole? Kwa sababu ya macho ine?
Ile tu like okay, inaanzanga kama mchezo but ina end up kama vita.
Yeah.
Yeah.
And who always win?
We doing.
Unamchapa?
Ah, si anaachana tu na sisi.
Yeah.
Eh, tunamwambia hata ameogopa.
Anyway, I cannot blame you since sio makosa yako peke yako. Kuna watu wengi wanakuwa na hizo makosa. Naelewa. So mimi akikuja hapa mimi nitawapea time muongee. Muongeleshe hata nikiwa ndio umefika. Karibu. Mister.
Ni ajeni?
Tuko bie kabisa. Tuko best. Uko aje bwana?
Niko fiti.
Hi bro.
Poa sana.
Suka tena.
Ni aje?
Thanks.
Poa kabisa.
Bwana.
Tuko fresh barida. Kuja ukae hapa. Ili nikae hapa.
Keti hapa hivi nisipigwe. Nakumbuka last time nilipigwa bana.
Uko aje?
Mimi niko fiti kabisa.
Eh.
Eh, huko.
Mimi niko best.
Eh.
Huyu ndo aliyekuita na yeye ndo anajua kile ambayo amekuitia.
Mhm. Eh.
Mzee wako alikuwa hapa leo na wakakuwa na maneno mbili tatu na yeye, lakini labda atakuelezea makubwa kuyahusu.
Mhm. Eh.
Unaona?
Okay.
So what is the name again? Pesh. Your brother is here. You can go on, okay? Let me give you a humble time. Muongee. You guys are family.
Jera?
Hey bro. Mambo.
Mimi niko poa.
Ah, leo sijakuita kwa vita lakini.
Niambie.
So, nimekuita tu kwa uzuri na kwa upole to apologize
Mhm. For what?
For what happened earlier. Wacha nikusonge kidogo. Hatuna vita. Handshake.
Niambie.
So I'm sorry juu what happened. I know we had a fight. Na nikaenda na ile pande huku unataka.
Sasa nyinyi, especially wewe. Kenye ulikuwa unafanya ilikuwa fiti? Mbona ulikuwa una side na makosa?
Yeah, hiyo time niliona ikiwa fiti, but sincerely speaking, haikuwa poa.
Mbona ulikuwa na side na makosa?
Okay, so I want to open my heart. Nilikuwa mastermind behind everything. Hadi hiyo kunini kutransfer vitu za dada. 'Cause so unajua yule tu boy unanionyanga story zake. The same same guy.
So we ndio ulikuwa unaambia mathe kenye atafanya.
Yeah. Na yeye ndo alikuwa ameni advise like juu tuko rich we can take over everything. I'm sorry juu kwanza ulikuwa umenionya story zake. It's like you knew him more than I did. But sikukusikia.
So dad venye amekuja umeambia na aje first of all?
Dad, tumesameana lakini
Nikusaidie kuweka hii hapa hivi.
Ah, kajoto bana.
Haina shida.
amenisamehea lakini there's a problem 'cause amesema maybe we look for somewhere else he can pay the rent blah blah blah, but kwake hapana, you see.
So anajua okay. Ulikuwa umemwambia kaa nitakuja hivi.
Nope. Nimemfuata hivyo downstairs, then nikaona vizuri nikupigie juu tumeongea, 'cause I also want to talk to mom and apologize to everybody. Juu let's say mom si ame split the family, I'm the one. I take the blame 'cause ni facts.
Ngoja mimi hata sijui hata nikuambia aje first of all. Juu kama wewe ndio ulikuwa umepanga kila kitu.
I know it's hard.
So wewe ndio cause ya sisi hata hatukai pamoja na kukaa familia.
Yeah, and I'm sorry.
Hiyo ni mchezo uko nayo.
Bro, you know that guy vile anakuanga, like at first he trained me to drugs.
Na mbona basi ulikuwa unaongeleshanga mzae venye unataka?
Okay. Vile nimekuwa bankrupt, sijakuwa na do and I can't access money from mom. Ndio nimeget back into my sense juu sijatumia drug for all that time.
Ndio saizi umekuwa bankrupt, si ndio? So ume back to your senses simply because unataka kurudi poa even pia financially.
Juu nimekuwa poa upstairs, like sina mihadarati of late. Like nika realize what I did and what I was doing haikuwa kitu poa.
So what do you want? Unataka tu msamaha tu hivyo?
Ilikuwa nataka unisamehe and at least like siwezi mind hata kama, yeah, I know I have done wrong things. Siwezi mind like being in my dad's home. Juu ni wewe umetake over, like I don't want anything like
Mi unajua vitu zenye ulikuwa ukiongea mzae akiwa hapa hivi. Hata sijui kama mzae hata amekusamehea na njia gani.
you know he's a dad. Na akiwa mzazi,
And then tena umerudi tu na ile nywele alikuwa anakataa. Amekuona bado ukiwa hivyo.
yeah, na amekasirika. So I had to
Si bwana, unaongezea makosa juu ya makosa.
sina hadi do za kutengeneza, but I promise I'll change from hairstyle, like everything I will change for the family.
Na si mliniambia, si uliniambia aje mlitoa do kwa akaunti ya mzae. Kwani do alafu?
Tuliweka kwa account ya mom. I wanted mama nipe pin ni withdraw hizo pesa zote ziwe zangu, but zikakuwa frozen before I do.
So pia bado ulikuwa unataka kucheza madhe. Na kulienda aje hadi madhe akakusikiza mcheze bwanake?
Vile dad nilikuwa na ile time nilikuwa na shinda nikiitisha itisha vitu ndo dad ana delay nini job. Juu obvious nilikuwa najua masaa zingine zikifika atashikwa na jam. Naanza kuambia mum, oh, maybe ako na wasichana wengine huko, like nika poison mum akili. Yeah, mama akaingia box, akaamini. Though it took time to convince, but finally akakubali. And that's when everything started.
So you knew hadi story na nilisikia bado madhe alikuwa sijui na msee mwingine na huko hivyo nje. So you knew even that.
I paid him.
You paid him.
Yeah.
Afanye hivyo.
Yeah. Ndo awe it's like anataka mom.
Niko ũragũrũka we. Wamenya wewe nĩ ũragũrũka? Hmm? Yani you paid someone. Ulilipa msee akuje aingize madhe box ndio achane na mzai.
Ndo like okay, nilikuwa nataka tu ape mamu attention mingi kuliko vile dada anampea.
And then sasa uta benefit aje?
I just wanted the money. That's all I wanted.
Uko na mchezo eh. Madhe mmeongea naye? Umemwambia kila kitu?
For 2 days sijakuwa naye, like nimeshindwa hadi kumface. But alikuwa amenipigia simu mchana sikushika. But still siwezi mind because she's somewhere around. Tulihamia tu na hapa chini.
Wapi?
Nachukua kanini kanyumba na hapa place tulikuwa tu tunalala.
Yaani sure unaweza toa madhe home.
Okay, sikuwa na expect itaenda hivyo.
Utoe madhe home, mwende mtafute kanyumba fulani.
Haikuwa kwa plan, nilikuwa na plan mambo itakuwa fine, like we will get the money and okay, sincerely speaking, sikuwa na hesabu hata mathe. The boyfriend ndo aliniambia that we should relocate to US.
Ati?
Na nini? Lenda.
Hadi mlikuwa mnadai kuhama kutoka Kenya kabisa. Mwende US, mkafanya nini huko?
After ati for a better life, mimi na yeye tupange future.
Eh, na maũndũ. Uko sure huko unatumia kitu hiyo time?
Nilikuwa natumia.
Ndakorora ngarigwo ũrĩa nginya ngũkwĩra ĩ.
Ndio nihitetie lakini okay, unajua mi pangu hata mi bro, unajua inaweza kuwa hard kunisamehea 'cause let's say huo ni ushetani to part your family, but at least forgive mom.
Sasa vitu zingine hata mnaekeleanga shetani kwa nini shwari? Wewe unajua, ulikuwa unajua kenye unafanya simply because you needed to relocate. Wewe uache tu familia yako ikiwa imebreak yote. Sasa ungeenda na huko majuu upate shida, do you think like hata mzee anaweza come through? Akijuanga tu whatever thing yenye umekuwa ukifanya, yenye mmekuwa mkifanya na mama.
Nilikuwa bride na love na yeye aliniluka.
So madhe umemwacha home ama?
Sijakuwa huko for 2 days but najua ako home juu ako na stress. Yeah.
Pia madhe ako na stress. Na venye walifightingi hapa hivi na mzai.
So najua do zilitolewa zote, like actually we didn't have something to eat.
Anyway, sawa sawa, unaweza mpigia. Okay. Mimi hata sijui sasa. Juu hata sijui kama anaweza kuforgive hata. Mzai kwanza saa hizi tu asikie niko hapa hivi.
No, si tumekuwa na dad tu sahii then karudi juu ndo I call you.
Haya.
Mkubwa, ni aje?
Niko fiti.
Kupoa eh?
Eh.
So hapa leo kumekuwa na maneno mengi kwamba wamekubali makosa yao na wanasema wanataka forgiveness.
Hey, hebu jiweke kwa kiatu yangu. Hata hiyo forgiveness inaweza toka wapi sasa?
Lakini usi damu yetu we are
Ah, nataka tu ajiweke kwa kiatu yangu na whatever thing yenye mlifanya hapa hivi.
bro hamfanani.
Try to be apologetic to your brother maybe.
Ale, unajua sometimes nakuwa kichwa ngumu.
Mimi mwenyewe hiyo time mimi mwenyewe ndio nilimpigia juu ya zile video fulani zilikuwa. Unadhania nilikuwa nafanya aje? Mimi nilikuwa nataka kila kitu irudi normal. And then sasa nini mlifanya hiyo siku? Mlifanyika kwa worst kabisa.
Akakuja akatukana mzee kabisa. Yeye yenyewe iliharibu kabisa.
Hiyo iliharibu kabisa.
But again, maybe if you can find it a place to forgive them and maybe okay, what do you want exactly, madam?
Okay, unajua
Unajua mimi hata simuelewi kitu ya kwanza Jay. Yeye anataka forgiveness. Hajafanya vitu simply because they are broke. So does it mean wanarudi home ndio like Wakuja wamalizie mzae.
Ah, kuna
Okay, mi pangu, mi hata mama akiweza rudishwa home juu haikuwa makosa yake, I'm fine. Me I can just find it somewhere kukaa, 'cause yeah, I'm an evil person kwa familia and I'm dangerous kukaa na familia hadi. Like okay. Kujirealize ni kitu ya maana sana 'cause that's what I did. Naeza ona ni vingumu, maybe you think that nakuja kumalizia vitu nyumbani, but
Jeji, unasikia mzae alikuwa hapa. Reaction yake ilikuwa aje? Unajua mzae bana venye huwaka yeye.
Mzee alikata. Okay, yeye akwambie vile walielewana. Yeye akuelezee. Juu mimi naweza elezea nikae kama nachochea. Acha akuelezee. Acha hata kwanza nikae tu kando.
Ulimwambia story na kurudi home?
mi sitaki kurudi home, nataka tu mama arudishwe home. At least familia iwe complete. Me without me, I'm fine.
Ulimwambia yeye ndio ulikuwanga mastermind?
Eh, lakini sikumwambia sababu ya kufrozen pesa.
Yeye ako sure aje? Hmm? Juu umeshamwambia vitu kama hizo ni already kenye happen isha happen. Kama bado huja plan kitu ingine, madhe arudi home and then kitu ingine ifanyike.
Itakuwa zaidi.
Hmm?
Itakuwa zaidi.
Itakuwa zaidi.
Yeah.
Okay, me like sija plan anything else. All I want is forgiveness.
Na pia umeambia madhe, uambia madhe. Bado.
Mother can call her akuje. Ni open up. Nimwambie hata pesa siku ati nataka tutajirika na yeye. I wanted to run with the money.
Imagine mzae amekuwa akifanya kila kitu manze atuweke poa.
Like,
Hmm? And then you guys mnapanga kitu against him.
Wanamlet down.
Manze. Hmm? Sasa hiyo ni nini?
bro, makosa yote ni yangu. Nakubali kila kitu. Na na confess mimi mwenyewe.
Mm.
But sitaki kuona mama yangu mwenye alinizaa akiteseka ati juu ya makosa yangu.
Mm. Na nikuulize kitu ingine. Juu sasa inakaa wewe na madhe mko hivi.
No, okay, mi pangu nilijiondoa juu nilijua ni mimi nilimharibu na nikamharibia boma. And it's better tupigie mom, like tumuite akuje asikie vile what will happen.
Eh.
Eh.
Okay, kuna kitu bado nataka kujua before madhe akuje. So huyu msee mwenye ulikuwa umetafutia madhe. Ulikuwa umemwambia madhe aseme mimi ndio mtoto wake. Bado ni ulikuwa umepanga hiyo? As in mzae wangu si yeye, baba yangu.
Okay, it happened. Mi pangu nilikuwa nataka niibe nini simu ya mom kisirisiri.
Mm. Mm.
Then I show it to you all dad. But wakapatana na timu ya kina Jay and they read the messages before.
Mm.
So I wanted to kuharibu dad pia akili mbele. You see?
Eh? Sawa, pigia madhe.
Hello ma'am.
Yes, dear.
Sasa uko kwa nyumba?
Niko kwa nyumba.
Pole sijakuja home jana na leo.
Mm.
But I have been to something.
Mm.
Na nilikuwa tunakuomba unaweza come kwa Jay?
Tena.
No, ni mimi nakuita mom.
Mm.
Yeah.
Kwani huyu Jay amewapea nini?
No, it's something. No, it's fine, mom. Just come tuone.
So, just give me 10 minutes.
Ten...
Around 15 minutes.
Okay.
Mm.
Sawa.
Anasema aje?
15 minutes akuje. Alikuwa tu kwa hao.
Ama ni murahitirie muno.
Tini turahitirie, ndirahitirie na nimekubali makosa yangu mimi pangu.
Juu sasa hadi inafika ta point hadi madhe anapiga mzae. We mwenyewe unataka bado to fight.
Hamuoni hata manze, unadhani hata saizi mzae akiweza sikia nikiwa hapa hivi anaweza sema aje?
Let's say ataelewa tu juu he knows that I'm apologizing. I told him nataka we reunite na wewe. 'Cause I know.
Sa wewe ungeulizwa madhe alikuwa ananipigia nini? Mkijua literally kabisa nyinyi ndio mko na makosa.
Okay. Ni ngumu.
Eh? Mreciragia atia mukihura?
Ni ngumu kujibu lakini unajua ni vile like tuliona it's like hutaki to benefit.
Sasa sitaki aje mbenefit. All along mmekuwa mkibenefit. Madhe nini anakosanga home?
No.
We mwenyewe unaunga madhe mkono unasema yeye ndio kulipia nini? Hadi school fees. Anakwanga ametoa pido.
Nilikuwa tunataka dada feel.
So what do you feel? And then
And then I regret whatever I did.
Ai. Sasa mimi hata sijui kama niko into it. Hata madhe arudi home. Si mkae tu na huko kwanza. At least mzae kwanza heal.
Sawa lakini saa mama hana makosa.
Mama anaje makosa? Hapa hivi alikuwa anampiga.
Yeah.
Alikuwa anataka kumgonga hadi na glasi ya nini?
Na ni mimi nilikuwa nimempressure hiyo yote. Ni mimi nilikuwa nimempea ile pressure mingi like mi ndo sifai kurudishwa hadi home.
Saizi mzae bado hata hajaheal bado.
I know. Na mwenye amembreak ndo anafaa amheal. Na ni mom. So, because I can't heal him, let mom do.
Eh? Teke tumweterere agĩũke rĩu tondũ wa rĩrĩ. Mi though mi ujue mi sitaki drama.
No drama. I promise.
Mi sitaki hizo madrama mko nazo mimi. Saizi hata sasa already uliachwa. Ama pia huyo jamaa mlimjenga kitu ya mzae. Nini ingine hatujui mlichukua kwa mzae? Hmm?
Hakuna.
Ti hakuna? Sikia madhe venye atasema juu. Mzae mi najua saizi kumsikiza ni noma. Saizi.
I know.
Mzae hata hawezi taka kumsikia. Hizi stories zimefika hadi home ushago. Saizi unadhania zimefikia watu wangapi wenye wanajua mzae?
Watu wengi.
Ujue bado hadi home madhe hatakikani. Kwao kwao.
Uncle called me na tukaongea 1 2 3 but uncle.
Nani huyo? Uh-huh.
Yeah, tukaongea 1 2 3 but
So ujue tu bado atakuja tu kusikia hizi story. Hao wenyewe. Hadi hiyo confession yako.
Yeah, at least I want to clear my mom's name.
Sioni kama uta make any difference manze.
Bwana Alex, mme conclude namna gani?
Anasema apigie madhe akuje.
She's just around hata akuje. At least I make the confession, mwambie like
Ama mlikuwa tu na yeye around?
Si tumechukua kanyumba na hapa chini ya studio na hapa down place like 10 minutes na bike. Deka bedsitter tunakaa.
Sasa hizi, Waamini ni ujinga mlikuwa mnafanya. Mnataka kurudi, si ndio? Lori mliuza.
Matatu.
Matatu mliuza.
Shamba.
Shamba mliuza. Liverpool hata story na shamba. Hizo vitu ndio most of the time maybe hata ndio ilikuwa mzae, zinafanya kazi, at least mzae anapata kitu. Si ndio? Saizi do zishafriziwa already. That means zitakaa kwa bank kama hazitumiki. Mungu kama ulieke mnakuja mkule nini? Ama aje je? Hmm?
Ndio yote imekwama huko hivyo, mliuza penye mlikuwa mna benefit. Hamuoni hata
Okay, what, maybe something to conclude on this show, maybe ama in this issue. One word you can tell her, maybe waiting for your mom. Ni kama gani?
Mimi naweza mwambia grow up.
A grow up.
Grow up.
Awache utoto.
Huwezi haribu ndoa ya wazazi wako bana.
What about you? Something you can tell your brother before your mom afike, maybe kama anakuja.
If ameniambia ni grow up, let's say sikuwa mtoto, ni drug ilikuwa inaniongoza.
Na tamaa.
Sure. Tuseme tu nilikuwa na utoto juu nilisikiza mtu mwingine about ku change the things.
Yaani uko ready. Guy. Kwa hivyo bado ni advice ulikuwa umepatiwa nje.
Ni ule tu.
Hmm?
Ni ule tu aliniacha after nimego bankrupt.
Saizi wanarudi nyumbani kufanya nini? Mzae hata niko very sure hawezi sikizana.
Nataka tu mama arudi.
Ametoka hapa akakataa. But you can listen to your mother if your mother wants to meet you too.
Mi hata nikiweza wa forgive. Huko si kwangu. Huko ni kwetu.
But dad can listen to you. Dad anaweza kusikiza. I know that. Dad anaweza kusikiza. Hata msiponi forgive nirudi nyumbani, rudisheni tu mama. Sitaki kuona struggle huku nje juu yangu.
But si alisema your dad alisema alitumia your mom 300 200K.
Unajua hatujaonana na yeye. Juu.
Anyway, we can just conclude this after your mom amefika, tutawasha kamera, okay?
Sawa.
No problem, no big shit. Thank you. Be blessed in wherever you are. In wherever you are. Kaa ni mchana, shinda salama, kama ni usiku, lala salama. Asante.